Yo, mambo vipi? Ni ndani ya Heroes Entertainment 254 na ni wako Mosese the Storyteller. Mazigi zaga, mazigi zogo, mazaga zuo yani. Hapa ndani ya football. Yani hatuendi mbali, ni football, football. Yani kandanda, mpira wa mguu. Tuko hapa. Let's talk of Premier League. Tunaingia direct kwa Premier League, lakini tuanze Kenya. Kenyan footballers wenye wako Premier League. Saa hii tuko na hata mmoja. Saa hii tuko hakuna.
Kwa sahii hakuna, tulikuwa na wao lakini sasa hakuna.
Tumekuwa nao ni nani na nani tumekuwa nao Premier League?
Lakini unajua hawa wachezaji wa Kenya ni wa deadly wewe.
Wamekuwa okay, nataka tujue ni akina nani wamekuwa Premier League.
Kwanza
Wanyama wamekuwa Premier League, Victor Wanyama eh.
Ehe, Wanyama. Ehe.
Nani tena?
Wanyama, Origi alikuwa Premier League lakini alitusaliti.
Oliech alikuwa Premier League kweli? Wewe si Mkenya saa hii.
Origi alibaiwa na Belgium.
Alitusaliti sasa.
Alitusaliti. Okay.
Ni
Alienda kutafuta green pasture, ako sawa.
Pesa muhimu, pesa muhimu.
Ndio muhimu.
pesa ni muhimu.
Si mlisema mtu akiomoka aomoke.
Eh,
Ukiomoka tu kama hiyo ndio njia ya mzuri ya kuomoka, omoka tu.
Haya, nani mwingine? Nani mwingine amekuwa Premier League?
Oliech alikuwa
Origi.
Oliech.
Oliech.
Oliech atacheza Premier League.
Oliech hajacheza.
Aliga alikuwa Spain ama
Wanyama alikuwa
Wanyama
Tote.
Tottenham.
Tottenham.
Southampton amekuwa Southampton, amekuwa Tote.
Wanyama? Ehe, Wanyama na nani?
Ni yeye peke yake.
I think hiyo ndio
Ni yeye pekee amecheza Premier
Ni yeye peke yake.
eh.
League.
Eh.
Mnafilaje performance yake ya kucheza Premier League?
Hata hiyo ilikuwa sawa, though injury ilimlemea.
Ehe. Do you know nimekuwa nikisikiza Premier League rewinds za best players wenye wamekuwa wakicheza, African players. Naelewa? First 11 African players kwa Premier League Super Sport. Sijasikia Mkenya akitajwa hata before.
Because hajacheza sana, hata hakuretire. Aliacha football.
Aliacha.
Aliacha football.
Aliacha.
Aliacha ama contract yake iliisha?
Hajaretire bado,
Hakuretire. Unajua football when you are ukicheza football mzuri ni unaretire.
Do you think reasons ni gani inaweza fanya ilikuwa aliacha?
Mimi kitu niliona, kitu nilijaribu niliona alikuwa injury ilikuwa imemlemea sana. Most of the time alikuwa injured. So huko Tottenham akarudishwa under 21, kucheza under 21.
So ni injury. Eh. Ah.
So kurudishwa under 21 kaona hii this is nonsense, akaacha.
akachoka na hiyo nini.
That is the reason niliona yenye niliona ya mwisho.
So vile alitoka Tottenham hakuenda club nyingine alienda kucheza.
Hakuna timu ingine alienda. Hakuna klabu ingine alienda.
Alirudi nyumbani.
Na mbona alikuja nyumbani tena kanisani kuwa captain wa Harambee Stars
Alirudi nyumbani. So unajua huko alitire huko kwa timu yake, lakini national team hajaretire
kwa sahi?
kwa sasa.
Sasa hii ameretire bwana.
Saizi hachezi ball.
Sasa hii ameretire. Sasa hii
No.
Alifika hapa akasema si ndiye alikuwa captain wa Harambee Stars.
hawezi kuwa. Eh.
Aliacha hiyo kitu akapewa Olunga. Mbona alifanya hivyo?
So hivyo ndio aliacha.
Aya.
Hivyo ndio aliacha football.
It's okay. It's okay. Now let's talk of African best players. Saa hii wale maplayer wa Afrika wenye wako Premier League.
Wewe unaweza dhani ni nani? Unaweza dhani?
Au mpaka saizi ama wenye waliwasha
Wenye wako saa hii, wenye wako, tuanze na wenye wako saa hii.
Unaweza dhani wewe ni nani?
nani the best?
Mimi wa kwanza wangu ni Mane.
Mane.
Sadio Mane wa kwanza.
Sababu ya nini unaweza sema Mane ni gani?
Ni sababu Mane ni msee very powerful, ni striker mwingine ya huu ni bamba like akiwa like ni msee ni go getter. Ajuangi ku give up. Unaona ball kama iko mbele, ataende hiyo ball mpaka itoke nje ama ifike kwa kipa. Na anaweza toa hiyo ball hata kwa kipa.
Oh.
Kama mmenotice hizo scenario kadhaa. Unaelewa? Hiyo ndio kitu hiyo ni bamba na Mane. Ni fighter like ajuangi ku give up. Eti ball eti imemwacha kidogo tu hivi.
Oh, in short,
Anakufia team.
in short Mane anaweza beba team.
Ni fighter.
Anaweza beba team, yeah.
Anaweza beba team.
Ni fighter.
Anaweza defend, anaweza strike, anaweza fanya everything, si ndio?
Ah, bas.
So mimi Mane
Mimi kwa maoni yangu ni Salah. Mbona nasema Salah? Salah kuna skills, kujenga na chenga cheza vizuri, si unaona? Hata yeye ni fighter bado. So Salah mimi ni the best kwa sahi.
To me Salah na feel like kidogo asipokuwa na assist, msee anampea ball.
hakuna. Ana
Unaelewa? Msee anajua kumuibia ball. Like analemewa.
ako chini, analemewa.
Na reason why nasema hivyo, wakati Mane alitoka Liverpool, most of the time Mane ndiye alikuwa assist wake.
Kweli, kweli.
Bao mingi za Salah zilikuwa zinatoka kwa Mane.
Zilikuwa toka kwa Mane.
Bao mingi za Mane zilikuwa zinatoka kwa Salah. Unaelewa?
Ulikuwa unasaidiana wote, si unaona?
Wakati Mane alitoka akaenda Bayern, Salah kidogo mpira ukiona alianza kufichwa kidogo, anajaribu kupenya, anajaribu
Ilimpotea kidogo. Lakini kwa saizi
Haonekani, ni short haonekani, ni short haonekani.
kuchenga, haonekani. Unaelewa?
haonekani kabisa.
Ball anapewa zimfikii.
So Mane is the fighter.
Mane is the man here according to me.
Wewe kwa maoni yako ni Mane.
Mane.
Mimi ni Salah eh.
Mi bwana kwangu nami narudi kwa Mane. Mane asa feature, ako na feature mchezaji anaweza taka. Kila mtu anaweza taka.
Saizi Mane ako Bayern. Unaona game yake aje sasa vile ameingia Bayern.
Mane kama sio injury, Mane ako sawa.
Injury ndio imekuwa ikimlemea kidogo, but tangu aingie Bayern amekuwa talk of the town.
Imemlemea. Bayern Kweli. Kweli.
Ameingia tu hivi kama ameanzanga tu kufunga. Naelewa?
Sasa nikuulize Mosese, hapa kwa defenders, unaona ni mtu mgani unaweza ona kwa Afrika anaweza saidia as a team?
Hapo tumeongelea mambo ya striker, striking.
Tulikuwa tunaongelea striker. Kuna striker mwingine tumeacha?
Striker.
African striker.
Eh, wako Zaha.
Nani? Mwenye ako Premier League sahi.
Zaha hapo wa Ivory Coast.
Zaha. Wewe unafeel aje kuhusu Zaha?
Saha sasa kwanza ako kwa timu ya Ivory Coast kweli?
Si ndio? Lazima ako huko.
National team.
Eh,
Lazima.
Of course, well, lazima wamtambue.
hawezi kosa.
Huyu hawezi kosa.
Si unajua Ivory Coast haijakuwa World Cup.
Lakini hapana, unajua huyo jamaa ako striker.
Haikuwa World Cup, so
Kuna Ayew, striker Ayew.
are you?
Jordan Ayew, Andrew Ayew.
Unafeel aje? Unajua reason why mi nimeongelelea Mane ni sababu nimefeel.
Uh-huh.
Okay, a bit of Salah pia. Mane na Salah wamekuwa talk of, naelewa? Wamekuwa wakicheza Premier League, wamekuwa wakicheza sana, naelewa? Zaha pia ni mzuri. Si I guess maybe timu yako ndio
Lakini klabu yenye iko ndio iko chini kidogo. Eh,
Nani, Salah ama Saha?
kidogo. Zaha, Zaha.
Zaha.
Oh, Saha.
Wilfried Zaha.
Unajua Zaha, Saha namjua, Zaha hawezi toka hiyo timu sababu hapo ndio anapata namba, hapo ndio anapata pesa.
Huo ni wa Crystal Palace.
Unafeel Zaha akitoka hiyo timu aende timu ingine? For example
Cannot work.
Timu kubwa kidogo.
Hawezi fanya, hawezi fanya.
akuje kama Chelsea.
Hawezi fanya, au hawezi.
Hawezi pata namba.
Hawezi.
Anaweza pata.
Anaweza pata namba. Ah, hawezi.
Ama hawezi eh?
Cannot. Cannot.
Why? Okay. Ni nani anaweza, okay.
Okay, sasa mimi wacha nikwambie kitu. Wacha nikupe example mzuri ya hao wachezaji ambao tumetoka kwa timu nyingine, wakienda kwa timu nyingine anaisha.
Mmoja.
Eden Hazard. Hazard alikuwa mzuri Chelsea, alikuwa anafanya vizuri. Do you think wakati alienda Real Madrid, umewahi
Wewe kwanza ni fan wa?
Mimi? Sasa wewe
Ambia mafans wewe ni fan wa.
Wewe ni wa timu gani?
sasa hata wao wakiniangalia tu si wanaona ni Man U.
Oh, una Manchester.
Man saba, Man saba.
Sasa hata wao wakiniangalia tu hivi si wanaona tu ni Man U.
Okay. Wewe ni fan wa?
Chelsea the Blues.
Wewe una feel Hazard alitoka Chelsea akaenda. Una feel aje hiyo point yake anasema ni kweli ama una feel aje?
Hiyo ni kweli kwa sababu vile alitoka Chelsea akaenda huko enyewe boli yake ilirudi chini kabisa. So sijui shida ilikuwa wapi, niko tuelewane na coach, mimi sijui sasa hapo.
Sasa Mosese, nikuulize hii kitu, wewe unaona mtu akitoka timu kubwa anatoka timu kubwa anaenda kubwa kidogo inakanga mzuri, ama ile akitoka kubwa anaenda ndogo, which is which is the best?
Kubwa anaenda timu.
Because I've been experience hizi vitu.
The best according to me ni mtu akitoka timu ndogo anaenda timu kubwa, ama akitoka hiyo kubwa aende timu kubwa kiasi kuliko hiyo, inakuwa poa zaidi kuliko akitoka timu kubwa aende timu ndogo.
Kama tuangalie nani?
Do you know the reason why? Nataka tu niwape example.
Pe example mdo.
Niwape example tu, niwape the best player in the world, Cristiano Ronaldo. Alikuwa Manchester United, si ndio? Alikuwa talk of the town. Hata sahii ni talk of the town.
Of course.
But ile exposure, naelewa vile alitoka Manchester akaenda El Nassr. Uliwatch game ya El Nassr lini mwisho?
I do watch by the way.
Uliwatch lini mwisho?
Lini ya mwisho?
Kuna ile ya walichezanga na
Kuna ile hata ukumbuki ni lini.
Hata ukumbuki.
wacha nikuache nikwambie.
Uliwatch kwa simu ama kwa TV?
Hata kama ni so long as niliwatch.
Sawa,
Niliwatch friend walikuwanga na Barcelona.
Barcelona friendly.
Friend.
So unaona wewe ni vile
Barcelona ama PSG?
PSG.
PSG.
sasa si unaona sasa.
PSG
Hata ukumbuki.
Si unaona hata ukumbuki.
nakumbuka.
So na feel na akienda huko vile jina yake ilikuwa, of course jina yake ni kubwa, but sahii tumeanza kumsahau.
Lakini niliwatch, si ndio?
Au are we talking about sahii? Juu ukiangalia ligi mbili kubwa zenye tunaongeleanga ni Premier League,
Champions League.
EPL.
Champions League, La Liga na Bundesliga, si ndio?
Na Spain.
El Nassr inacheza nini gani? Inacheza Saudi sijui Professional League, Kings Cup,
Sawa, just sijui what.
Inaitwa Emirates Cup. Sijui Saudi Arabia Emirates Cup, sijui kama hiyo.
Unaona sasa?
na sijui Kings Cup, unaelewa?
Hiyo hatu access hapo.
So like tukijaribu kuangalia unaelewa Super Sport haionyeshi hiyo, unaelewa?
Super Sport haiwezi onyesha hiyo vitu.
So as in ametoka kwa ile limelight yenye wasi walikuwa wanamuongelelea. You see? So hiyo ndio point, hiyo ndio kitu namaanisha.
Ndio namaanisha.
So msee akitoka timu ndogo aende timu kubwa ana make.
So you can also support from akienda in its sound.
Unaelewa? Lakini akitoka timu kubwa aende timu ndogo.
So tuongelee about Aubameyang.
African.
Aubameyang. Alitoka Arsenal alikuwa na shine, akaingia Barcelona, sasa ako Chelsea. So kuna nini hapo? Hebu ni changia hapo.
Alitoka Arsenal
Na Barcelona,
Akaenda Chelsea.
akaenda Barcelona.
Akaenda Barcelona, akatoka Barcelona.
Barcelona sasa ako Chelsea. Ako chini saa hii.
Bado una feel okay. Unajua I guess Chelsea sasa iko na issue.
Ama hajampea chance, no?
Chelsea imekuwa, to be honest, Chelsea imekuwa Chelsea, unaelewa?
Eh, iko na issue. Kwanza unajua hujatuambia wewe ni wa timu gani? Wewe ni wa timu gani wewe?
Okay. Mimi sasa nataka nikuwe neutral, neutral.
Wewe ni timu gani?
Sitaki ni juu since wewe uko Man U, wewe uko Chelsea, mimi nataka nikuwe neutral.
Wewe timu gani?
Sasa Chelsea imekuwa Chelsea.
Eh, Chelsea kuna issue.
Eh.
Imekuwa na issue.
Tutakupata tu. Unajua
Si ni ukweli?
Eh.
hata ukijificha jificha tutakupata tu.
Sijifichi, lakini Chelsea imekuwa na issue to be honest, yeah?
Tulimpata kitambo Cristiano.
So
Tulimpata kitambo sana.
na feel ni issue ya Chelsea ndio imemfanya ako hivyo. Sio issue yake. So hajapata like weather ya game yake na Chelsea haiko sawa. Unaelewa? Ile siku ya weather itatulia vizuri, I guess hata.
Itakuwa vizuri.
Alafu kuna wale maplayer pia miaka ikisonga the more amecheza ni nini.
The more.
Alafu the more anacheza na maplayer hao wa young, the young footballers wenye wanaendelea kukam kama kina Joao Felix, unaelewa?
Eh.
So wanamzima kidogo, unaelewa?
So Mosese, sasa acha nikuulize.
Ni vile tu umesema Origi the African player.
Eh.
Alitoka Liverpool akaenda
Eh.
AC Milan.
AC Milan. Reason why alitoka Liverpool ni gani?
Kutopewa game,
Ya kwanza hakuwa first 11, alikuwa super sub.
Ehe.
kitu kingine ni pesa.
Na hakuwa anapewa time nyingi ya kucheza. Unaona kitu kama hiyo.
Bas, that's the point. You see, like kuna maplayer walikam, kuna maplayer wa young hapa wazuri kumuliko. Kuna Mane hapa, unaelewa? Kuna Salah hapa, you understand? So at some point coach alikuwa na feel like nikieka huyu na feel ana do better than, unaelewa?
No.
Let's talk of Premier League. Premier League. Premier League ya this time na feel imekuwa different and unique according to me.
Kweli.
Sijui nyinyi mna feel aje?
Ah, mimi hata mimi naona hivyo. Hata mimi nilikuwa nataka kuambia kitu kama hiyo, lakini sasa sijui umeniambia piga.
Ehe, wewe una feel aje?
So mimi na feel poa cause timu ilikuwa huko chini saa hizi ndio inatangulia saa hii.
Eh. Ehe.
Arsenal.
Ilikuwa huko chini.
Ilikuwa huko chini.
Hujawaambia vizuri lakini sawa.
Waambie, waambie ukiangalia kamera.
Sinawaambia vizuri. Arsenal ndio walikuwa huko chini bwana.
Walikuwa huko chini. Ehe.
Kumbuka na sisi walimaliza namba ngapi?
Wao ndio walikuwa huko
Number 7.
Namba 7 ama 6.
number 7. Unasema Arsenal ilikuwa huko chini.
Eh, saa hizi iko juu. So improve.
Ni improvement.
Improve, eh.
Okay. So unaona ikichukua hiyo cup.
So mimi naona ukichukua hiyo cup. Eh.
Hata mimi naona hivyo.
Hata namba tukiangalia namba 2 yenye Man City bado pointi 5, si ndio? Na games zimebaki ngapi? Kama 8.
12 plus.
12 plus.
10 plus, let's say 10 plus.
Si ni game ni 38.
Yeah.
Eh.
Sasa hii game yenye imecheza ni 28.
27, 28.
Eh.
So ni kama 11, 11, 12.
So 11.
Arsenal iko sawa.
Arsenal
Arsenal iko fine.
Iko form sawa.
they are good to go.
Iko sawa.
Na hiyo kitu unajua inaendaenda hivyo, mdhani ati Arsenal italegeza.
Ehe. Haitalegeza.
Haitalegeza.
Mi naona Arsenal ime
Ile kitu unataka ile timu yako ifanye, nayo Arsenal inafanya. Nataka ishinde, Arsenal bado nao wanataka washinde.
According to me na feel Arsenal imekuwa na game fiti sana despite mahaters ni wengi.
Eh.
Like but
Ukiwa wewe.
Ukweli useme, ukweli useme.
ukweli useme mahaters ni wengi, but Arsenal imekuwa ikicheza game fiti sana.
Ikiwa kama ni wengi. By the way.
Like kutoka in the beginning imekuwa ikicheza kama haijakuwa ikilose game mingi. Naelewa? Ni draw, ime lose game tatu.
Game tatu tu ama moja.
Ah.
Ku lose draw tatu, naelewa? But mingi imekuwa ikishinda, na imekuwa ikishinda more than 2 goals.
Ikishinda. Eh.
2 goals game mingi, 2 3 4 2 3 4.
Hata kwa mabao saa hizi ndio wako juu kusema.
Goals, eh.
Ama
Ah, Man City.
Ah, Man City, Man City.
Man City iko juu na bao mbili, bao mbili tu.
Man City bao mbili. But yeah.
Eh, iko na 42, ile iko na 40.
Yeah. So na feel imekuwa ikicheza pa.
So Arsenal is the best.
So Arsenal is the best.
Hata ball iko nayo saa hizi hiyo ndio the best team saa hizi.
So let's talk of the best teams zenye zimekuwa performance yao imekuwa fiti sana all the Premier League hii season.
Ah.
Na feel Arsenal ni kama imekuwa moja yao.
Ah. Arsenal is best kwa moja.
Juu Arsenal, why mbona unasema hivyo?
Mimi timu ile naweza sema imecheza the best ni Newcastle.
Newcastle.
Imefanya the best. Yani hawajaruhusu by the way nini mingi. The best they can do, the worst they can do ni draw.
Last season walikuwa namba?
Namba mbali
Walikuwa huko chini.
Walikuwa huko chini and saa hii wamefanya progress mbaya sana.
uko chini namba 10 hivi. Hata Arsenal imefanya hivyo.
So tuongelee
Lakini talking of Arsenal, Arsenal ni timu kubwa.
Ni timu kubwa by the way.
Like So inafaa kuwa like ndio imefanya poa, but
kwa timu ndogo.
It's obvious Ifanye, eh.
hivyo ndio inafaa ifanye. Elewa? Yeah, hivyo ndi according na timu kubwa.
Mimi kwangu ni Newcastle imefanya vizuri this time.
Kwangu ni Brighton.
Yeah, Brighton.
Brighton imefanya vizuri.
Brighton.
Eh. Kwanza ukiangalia game kubwa kubwa, ilicheza na Man U ikaichapa, Chelsea ikaichapa, Liverpool ikaichapa,
Kachapa Arsenal.
Kachapa Man City.
Arsenal hapana. Kupiga Arsenal. Ilienda 4-3. 4-3 ama?
Yeah. Kweli, ilienda 4-3.
Kupiga Arsenal. So Brighton imejaribu.
Mi according to me na feel kuna timu inaitwa Wolverhampton. Na Leeds zimecheza fiti sana. Like tuseme let's talk of
Sasa unaona mtu kama mimi nilisema Newcastle hawajashindwa game mingi. Wameshinda game mingi, wamedraw mingi, ile wamechapwa ni kama ni Liverpool tu imechapa home and away.
Mi reason why nimesema Wolverhampton ni hii.
Team.
Wolverhampton ni timu imekuanga huko chini. Actually imetoka relegation ikakuja ama?
Hapana, imekuwa.
Imekuwa ijaenda relegation, but imecheza fiti sana. Like ukiangalia hata Carabao ilikuwa able kufika quarter finals na kuna timu kubwa sana mingi.
Kwa Southampton.
No.
Unaongelea Southampton ama Wolverhampton? Kuna timu mbili hapo.
Zote mbili.
Southampton, Wolverhampton.
Oh, okay, naongelea Wolverhampton kwa hii kwa nini?
Kwa hiyo analysis.
Ah, another team ni Nottingham Forest. Nottingham Forest. Nottingham Forest pia imecheza fiti sana hii season.
Imejituma hii season.
Imejituma. Imekuwa ikiangusha hata imekuwa ikishinda hata timu kubwa at some point.
So the best three. Chagua the best three on
The best is the best three. The best three, one nitaongelea Newcastle. Two nitaongelea Leeds, alafu na Forest.
The best three yangu ya kwanza Newcastle. Ya pili Brighton. Ya tatu Fulham.
Fulham.
The best. Imetoka relegation huko chini, saizi iko namba ngapi? Namba 6. Fulham. The best team yangu.
Mimi yangu ni Newcastle, hiyo Arsenal na hiyo Fulham.
Na hiyo Fulham.
Those are the team.
Mimi ni Leeds, Forest na Newcastle.
Ukiangalia Leeds bado last season ilikuwa hapo.
Ilikuwanga hapo chini.
Haikuwa relegation.
But okay, haikuenda relegation.
Hizo timu haiko
But na feel imekuwa ikicheza fiti sana kwa
Na Wolverhampton bado last season ilikuwa juu, saizi iko chini.
imejituma, basi imejituma tuma kidogo kidogo.
Another reason why nimesema hivyo ni hii, ukiangalia this season vile team zimekuwa zikicheza na ukiangalia timu ya mwisho sasa iko na points ngapi?
23 ama
20, around 23, 25.
21, 23.
Zimeshatoka 21 ama ni 23.
23. Ziko 23.
So you can imagine by the time ligi inaisha, so timu ya mwisho inaweza kuwa na 30 points.
30 points.
30 points inaenda relegation na 30 points.
Plus.
Na obvious ija happen before.
Na ijai happen before. So na feel like this time
Competition imekuwa mingi. Competition imekuwa mingi.
competition imekuwa high.
Eh.
So na feel like msikuwe surprised. Me according to me, msikuwe surprised.
Eh. Eh.
Arsenal haitachukua ligi according to me, msikuwe surprised.
Eh. Eh.
Msikuwe surprised.
Ah, waambie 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 hawa watu.
Arsenal haiwezi kuchukua ligi.
According to me.
Waambie sura yako ionekane huko Mosese.
According to me msikuwe surprised Arsenal haitachukua ligi. Juu vitu hufanyika. Things happen.
Eh, eh,
Hii ni football.
Sijenganga.
Vitu vichenjanga.
eh, eh.
According to me.
Nani ichukue Man
Cause
Sasa unataka nani achukue?
City ama Liverpool ama
Yaani unaweza nani anaweza chukua?
Na feel like vitu zikibadilika, vitu ni Manchester, lakini sijui ni Manchester gani.
Eh,
Manchester.
Manchester.
Manchester. Kuna Manchester
Manchester.
Lakini mimi naona
City.
So kwa hizo Manchester hizo mbili, moja yao
lakini hata kama mahaters watatuangalia, wacha hii Arsenal ichukue kikombe, wamejituma sana.
Arsenal wamejituma sana.
wamejituma sana.
Mimi ni fan wa Manchester United, lakini Arsenal wamefanya bidii, wacha tu wachukue.
Wamefanya bidii.
Wamefanya bidii.
Na what if watachukua? Na
Wanaweza disappoint wa mafans.
mafans.
Eh.
Unajua
Lakini kikombe ya saizi ni ya nini?
unajua Mosese, mimi tangu nianze kusupport, nimeanza kuwa fan, sijaiona Arsenal ikichukua Premier League.
Arsenal.
So
Kutoka
Hujaiona
sijaiona.
204 ama
Walienda 2000 and something huko
2000 and something.
204 mpaka saizi bana.
chini. Mtu wako 20 years down the ground.
Mtu alichukua
Talking of period, for the first time Belgium ilichapa Germany from 1954.
Yeah. Yeah.
It's another history. So na feel like pia Arsenal ikichukua itakuwa imemake progress kubwa sana.
Aki wacha wachukue.
si ndio? Kwa si mtu alichukua hiyo kikombe hapo Premier League, saizi yeye ni coach Patrick Vieira.
Hawa wasee wacha wachukue.
Thierry Henry.
Mwenye alichukua hapo, yeye ni coach saa hii.
Wao ndio coach sasa hivi wamezeeka sasa.
So wacha vijana wachukue hiyo kitu.
So wamedeserve.
So umesema Arsenal wachukue.
Wacha wachukue. By the way,
According to me na feel bado Manchester itachukua.
wacha.
Sijui ni Manchester gani, ni City ama United, but na feel Manchester itachukua. According to me.
Ah ah.
Vitu zinaweza badilika.
Ah, hapa wewe unasema unasikia,
Una feel aje?
Yeah, na feel
lakini mimi nasikia Arsenal ichukue,
Arsenal.
Arsenal ichukue.
wana deserve.
Wana deserve.
Wana deserve hao vijana.
Wako na game poa.
Na alafu
According to me na feel every team deserves this cup. Every team.
Ah, Arsenal.
Hata Chelsea deserves it.
Mimi kuna mambo ya Chelsea hapo saa hii.
Lakini okay, Chelsea sawa.
Mambo ya Chelsea saa hii.
Eh.
Arsenal iko na game poa, hata unajua, hata game ni poa.
Iko nayo na si uongo.
Kwa saa hii kwa England, Arsenal ndio iko na game poa kabisa, kwa touch.
Eh, imekuwa na game fit. Kabisa.
Watu wadogo hapo wanacheza vizuri. So wacha chukue hiyo cup.
Ichukue hiyo kikombe. Anyway, no problem. Ndani ya Mwanaspoti hapa hivi, eh? Ndani ya Heroes Entertainment 254, make sure una subscribe, una like na una comment. Sports, sports, sports. Hapa tutakuwa tunakupa uondo. Unafikiriaje? Tupe hapa kwa comment section unaonaje hii football. Tupe hii ligi. Nani unaona anakaa kuchukua? Nani mnaona coach mzuri kwa hii season? Eh, ni nani?
Who is the best team?
Eh, unafilaje? Ama unawaambia wa subscribe.
So mwende huko chini kwa link yetu, subscribe, share. Hiyo kengele iko hapo, mwanga kidogo.
Waifinye.
Waifinye kidogo.
Kabisa, unawaambia wakae hapa ndani.
Wa like.
Kabisa.
Wa like sana hapo, subscribe, alafu wa comment.
Wa like sana. Ehe. Kabisa.
Watupe ushauri.
Until next time, thank you very much. It's your boy Mosese the Storyteller.
Mimi.
Mazigi zaga, mazigi zogo, mazaga zua.
We love you. Mazigizaga.
Nice one. Enda huko.
Shit.
We, rekodi hiyo ni.